Kassali kaumia. Kassali kaumia. Guys, today I'm so excited. Yaani nina furaha, I'm so happy. Huyu golikipa huyu toka mwanzo niliwaambia huyu golikipa mnene ana uzito mkubwa, golikipa mnene ana kilo nyingi, kadondoka kidogo tu kaumia. Golikipa bonge wa nini? Kadondoka kidogo kaumia. Yaani mjua kwa nini mimi na furaha? Kwa sababu nimewaelekeza mapema tusimwache Pin-Pin Camara. Tusimwache Spider-Man, kadondoka kidogo huyu. Kadondoka kidogo kaumia. Kassali kaumia. Sasa mechi ya kwanza tu Simba tunawakosa wachezaji wawili. Mechi ya kwanza, ya pili wengine wawili. Bado Kibabage mzee wa kujitutumua. Mimi niliwaambia nyie tusajilini. Huyu goalkeeper ni mnene. Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Mechi ya kwanza wanaotoka wachezaji wawili. Mechi ya kwanza. Yaani Singida anakutana na Simba iliyolegea. Singida anakutana na Simba rojorojo. Bado Pamba afanya yake. Kagera Sugar amefanya yao. Anakuja Pamba anafanya yake. Singida anakutana na Simba we. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe uliona wapi? Uliona wapi mcheza mpira ana six pack? Mcheza mpira una kitambi. Chibonge. Mimi kiukweli nimefurahi na nimeridhishwa na kuumia kwa Kassali. Adake Abeli hapo. Yaani msimu huu na kuna VAR. Simba tukishika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, msimu unaisha, mje mkate mkono wa kushoto kudadadeki. Wachezaji wa Simba yani hawa hawa, mimi nawaambia subirini mtaona. Subirini mtaona. Mechi ya Pamba mwingine, wachezaji hawako fiti. I don't know mwalimu wa fitness ana kazi gani? Kassali wa kuanguka huyu, kuanguka tu kaumia. Akipiga mpira anaanguka. Akidaka akaanguka kaumia. Kapombe kaumia. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Huyu golikipa mimi nimemkataa tangu msimu wa mwaka jana. Hamkunisikiliza. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Mimi nafurahi kwa sababu mawazo yangu hamyafanyii kazi. Mnajeuri, mnanidharau. Kwa hiyo niacheni nifurahi, ni wakati niacheni nijivune. Huu ni wakati wangu. Kassali kauizi. Mchezo aliocheza Duchu sio wa kiungwana. FVS Football Video Supporter imeamua red card, lakini inabidi kamati ya masaa 72 imuongezee adhabu. Yaani kosa alilolifanya na hukumu aliyopata haviendani. Kosa alilofanya Duchu ni kubwa, hukumu aliyopata Duchu ni ndogo. Yaani red card peke yake haiendani na kosa alilofanya. Angeweza kumuua yule mchezaji. Duchu ili kumkomesha inabidi apigwe faini isiyopungua milioni 10 na kufungiwa mechi 5. Yaani kwa kosa alilofanya Duchu hilo inabidi afungiwe mechi 5. Kamati ya masaa 72. Shabiki yako pendwa MCHOME MAPOVU. Naomba hukumu iongezwe, naomba. Haiendani. Ameinua mguu saizi ya kichwa, inabidi apigwe faini ya milioni 10. Sio, mnanielewa? Na afungiwe mechi 5. 5. Kosa alilolifanya ni hatarishi. Kama Ibrahim Bacca kilichomkuta msimu uliopita, na huyu mechi 5. Kweli kapewa umeme na nani football video supporter, lakini bado hukumu haiendani na kosa alilofanya. Ni mchezo hatarishi aloucheza Duchu Kameta, inabidi afungiwe mechi 5 na faini isiyopungua milioni 10. Kiukweli sijapenda, iwe fundisho kwa wachezaji wengine wenye kujiamulia mambo na kuhatarisha usalama wa wachezaji.
Guys, katika msimu ambao Simba tumeanza na mabalaa msimu huu. Yaani msimu huu tuna uwezo wa kupanda mchicha ukaota bangi. Msimu unaanza, beki namba 2 bora Simba injury, Shomari Kapombe. Msimu unaanza, beki namba 2 chaguo la pili red card. Msimu unaanza, golikipa namba 1 anaumia. Msimu unaanza, forward Dumbia. Guys, msimu huu tuna mikosi na mabalaa. Nisikilizeni, bado ni mechi ya kwanza. Mmesahau kwamba Simba tuna madhaifu kiasi gani? Haya, ngoja tuone. Lakini msimu huu tuna hatari. Hii FVS video, football video support, kipindi Shalulile anakataliwa goli lake, kila mmoja aliipamba na kuiona iko sahihi kwa 100%, especially sisi mashabiki wa Simba. Mkasahau kwamba sheria ni msumeno, unakata mbele unakata nyuma. Leo umetukata kwenye beki wetu muhimu Duchu, tunaanza kumtegemea Nathanael Chilambo. Guys, nimekaa pale, mtakuja kuniambia MCHOME ulisema hivi. Kwa mfano Simba tungekuwa tuna namba 2 wa kimataifa, tuna namba 3 wa kimataifa. Sasa hizi tungekuwa tuna stress. Kapombe kaumia, Duchu red card. Tungemtumia namba 2 wa kimataifa. Tumejaza mawingu. Kassali kaumia. Kassali kaumia. Guys, today I'm so excited. Yaani nina furaha, I'm so happy. Huyu goalkeeper huyu toka mwanzo niliwaambia huyu goalkeeper mnene ana uzito mkubwa, goalkeeper mnene ana kilo nyingi, kadondoka kidogo tu kaumia. Goalkeeper bonge wa nini? Kadondoka kidogo kaumia. Yaani mjua kwa nini nina furaha? Kwa sababu nimewaelekeza mapema tusimwache Pin-Pin Camara. Tusimwache Spider-Man, kadondoka kidogo huyu. Kadondoka kidogo kaumia. Kassali kaumia. Sasa mechi ya kwanza tu Simba tunawakosa wachezaji wawili. Mechi ya kwanza, ya pili wengine wawili. Bado kibabage mzee wa kujitutumua. Mimi niliwaambia nyie tusajilini. Huyu goalkeeper ni mnene. Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Mechi ya kwanza wanaotoka wachezaji wawili. Mechi ya kwanza. Yaani Singida anakutana na Simba iliyolegea. Singida anakutana na Simba rojorojo. Bado Pamba afanya yake. Kagera Sugar amefanya yao. Anakuja Pamba anafanya yake. Singida anakutana na Simba we. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe uliona wapi? Uliona wapi mcheza mpira ana six pack? Mcheza mpira una kitambi. Chibonge. Mimi kiukweli nimefurahi na nimeridhishwa na kuumia kwa Kassali. Adake Abeli hapo. Yaani msimu huu na kuna VAR. Simba tukishika nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi, msimu unaisha, mje mkate mkono wa kushoto kudadadeki. Wachezaji wa Simba yani hawa mimi nawaambia subirini mtaona. Subirini mtaona. Mechi ya Pamba mwingine, wachezaji hawako fiti. I don't know mwalimu wa fitness ana kazi gani. Kassali wa kuanguka huyu, kuanguka tu kaumia. Akipiga mpira anaanguka. Akidaka akaanguka kaumia. Kapombe kaumia. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza, unaweza wewe. Oh, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Huyu golikipa mimi nimemkataa tangu msimu wa mwaka jana. Hamkunisikiliza. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Mimi nafurahi kwa sababu mawazo yangu hamyafanyii kazi. Mnajeuri, mnanidharau. Kwa hiyo niacheni nifurahi, ni wakati niacheni nijivune.
Huu ni wakati wangu. Kassali kaumia. Guys, mchezo aliocheza Duchu sio wa kiungwana. FVS Football Video Supporter imeamua red card, lakini inabidi kamati ya masaa 72 imuongezee adhabu. Yaani kosa alilolifanya na hukumu aliyopata haviendani. Kosa alilofanya Duchu ni kubwa, hukumu aliyopata Duchu ni ndogo. Yaani red card peke yake haiendani na kosa alilofanya. Angeweza kumuua yule mchezaji. Duchu ili kumkomesha inabidi apigwe faini isiyopungua milioni 10 na kufungiwa mechi 5. Yaani kwa kosa alilofanya Duchu hilo inabidi afungiwe mechi 5. Kamati ya masaa 72. Shabiki yako pendwa Mchome Mapovu, naomba hukumu iongezwe, naomba. Haiendani. Ameinua mguu saizi ya kichwa, inabidi apigwe faini ya milioni 10, sio? Mnanielewa? Na afungiwe mechi 5. Kosa alilolifanya ni hatarishi. Kama Ibrahim Bacca kilichomkuta msimu uliopita, na huyu mechi 5 kweli kapewa umeme na nani football video supporter, lakini bado hukumu haiendani na kosa alilofanya. Ni mchezo hatarishi aloucheza Duchu Kameta, inabidi afungiwe mechi 5 na faini isiyopungua milioni 10. Kiukweli sijapenda, iwe fundisho kwa wachezaji wengine wenye kujiamulia mambo na kuhatarisha usalama wa wachezaji. Guys, katika msimu ambao Simba tumeanza na mabalaa msimu huu, yaani msimu huu tuna uwezo wa kupanda mchicha ukaota bangi. Msimu unaanza, beki namba 2 bora Simba injury, Shomari Kapombe. Msimu unaanza, beki namba 2 chaguo la pili red card. Msimu unaanza, golikipa namba 1 anaumia. Msimu unaanza, forward Dumbia. Guys, msimu huu tuna mikosi na mabalaa. Nisikilizeni, bado ni mechi ya kwanza. Mmesahau kwamba Simba tuna madhaifu kiasi gani? Haya, ngoja tuone. Lakini msimu huu tuna hatari. Hii FVS football video support, kipindi Shalulile anakataliwa goli lake, kila mmoja aliipamba na kuiona iko sahihi kwa 100%, especially sisi mashabiki wa Simba. Mkasahau kwamba sheria ni msumeno, unakata mbele unakata nyuma. Leo umetukata kwenye beki wetu muhimu Duchu, tunaanza kumtegemea Nathanael Chilambo. Guys, nimekaa pale, mtakuja kuniambia Mchome ulisema hivi. Kwa mfano Simba tungekuwa tuna namba 2 wa kimataifa, tuna namba 3 wa kimataifa. Sasa hivi tungekuwa tuna stress. Kapombe kaumia, Duchu red card. Tungemtumia namba 2 wa kimataifa. Tumejaza mawinga nko.